So guys, hi, welcome to my channel. My name is Milly Safi. Hey, watu wangu wa Gulf. Mm-hmm. Watu wangu wa Gulf, kama uko Gulf, hii ni yenu. Ni siku ya Ramadhani, unafanya kazi mingi, mnalala usiku, hata saa zingine unaweza text mtu leo akujibu 2 days mpaka unashindwa, yani huyu mtu shida yake ni nini? But mtu akikuwa Kenya anaweza dhani maybe unamuignore, unless ni mtu mwenye amekuzoea, anajuanga tu siku za Ramadhani inakuanga ni kazi mingi. Alafu wewe na kiherehere yako umeenda umefanya kazi hiyo yote, alafu mnaenda mnatumia mtu lion. Yaani mnapendanga huyo mtu aje? Na lion inakuanga ina costingi almost 10 Kenyan shillings ama ni almost 20K Kenyan shillings, na maybe ni hiyo lion kubwa ndio watu waone vile wewe unatuma lion time ya Ramadhani. Mm-hmm. Na hii kazi yote yenye mnafanya up and down, Waiguru akushautie, mara unapika, mara sijui mnatengeneza chakula gani, mara sijui unafanya nini, kazi zote mnajua. Mimi tangu nikuwe Gulf sijaifanyia Mwarabu ile Muislamu, sijui mambo ya Ramadhani iko, but the moment rafiki yangu ananitext ananiambia, "Milly, time ni ya Ramadhani," vile mnaonanga hapa, vile mnapostingi vile Ramadhani nawapeleka up and down, na uko hapo unatumia mtu nini? Mm? Lion. Alafu kidogo kidogo uko hapo, pesa yako uende sijui tupelekee nani, uende usitutalk nani Ramadhani. Saa hii nafaa ni ile time ya Ramadhani, pesa yako unaiekelea ndani ya mfuko. Saa hii ni time ya Ramadhani, ni place yenye at least sasa wewe unaenda kwa Shein utafute ile kitu mzuri expensive, very expensive, ikuwe yako because ni time ya Ramadhani. Ehe. Hiyo time umepewa gift yako ya Ramadhani, badala uiweke hiyo pesa ya Ramadhani umepewa, badala uiweke hapo, unaenda kuspoil mtu na pesa yako ya Ramadhani. Hii ni ile time yenye ni mtoto wako, maybe mama yako, hata sahii hata huwezi lipia the smaller one school fees. Mm-mm. Hii pesa ya Ramadhani inafaa tu ni mtoto wako na wewe mwenyewe like 100%. Unajiangalia wewe mwenyewe. Najua tuko na mahitaji ndio, sikatai. But kama time ya Ramadhani, baby girl, jipende. Ehe. Yaani mtu nimeona dem mwingine ananipigia ananiambia, "Milly, time ya Ramadhani nikatuma do." Nikamwambia, "Unatuma do time ya Ramadhani? Time ya Ramadhani nafaa hata usitume do. Time ya Ramadhani nafaa sasa waambiange mtu ya kwamba bado hamjalipwa, ni Ramadhani, hauna time ya kwenda kwa bank, hauna time ya kufanya oh. Yaani time ya Ramadhani mtu anakupea stress. Waiguru akupea stress na Ramadhani. Wewe nawe ukuje ufanye nini? Upewe stress na mtu mwingine kwa sababu ya mambo ya pesa. Mm-mm. Watu wangu wa Gulf, is high time mujipende. It's high time mujipende kabisa. It's high time you take your own self care. You understand? Kuliko kila saa mahitaji, kila saa mnapeleka mahitaji, haujikumbuki time ya Ramadhan. I have seen a lot of people vile wanasuffer na Ramadhan. Sijawahi experience that one, I'm sure, for sure I have never experienced Ramadan. But si ati vile tulikuwa tunafanya Lebanon kwa Wakristo it means eti hatukuwa pia tunapelekwa haraka haraka. Tulikuwa tunapelekwa ile mbio. Pia kuna time ile ya Wakristo wanakuanga na zile masherehe zao, na Mwarabu ni Mwarabu, awe Mkristo awe nini Muislamu, Mwarabu ni Mwarabu, na kila religion iko na harusi zake, iko na events zao, na hizo events ni kupika, ni kuosha, ni kukata. I've just saw a lady here, yani amekata hizo makusa, amekata zile manini, yani amekata almost vitu mingi, na anaambiwa afaa zimalize zitengenezwe, aende amalize hiyo, aende atengeneze kubus, na utapata mtu ako peke yake kwa nyumba, uko peke yako kwa nyumba. Mm? Not like those other people utapata wako umati, ama utapata ni wale Waislamu wenye wanaleta familia yote mzima kwa nyumba moja, sasa wafanye kazi kwa nyumba moja, yani wasichana wanatoka kwa different houses na familia mzima wanakuja kwa nyumba moja, ndio mnafanyia pamoja, au at least bit better. But wewe uko peke yako. I've just seen a Ugandan lady ako tu peke yake na anaosha hizo mavitu, na uko hapo baby girl, hutaki kujipenda. Jipende. Mimi nilikuja Kenya, mnaniambianga, "Oh, Milly jita anarukaruka, oh, Milly jita anarukaruka." Wacha nirukeruke baby girl, wacha tu nirukeruke. Hmm? Cause I know how it feels. Ukikuwa huku Kenya, ukifanya kazi huku Kenya, uko nyumbani, unaweza hata bosi anaweza kupea stress na ufanye nini? Ukae tu nyumbani hata usijisumbue kuenda. But ukikuwa Gulf utapewa stress, utalia na wanakuita yala, mushkila yala, jikoni yala, cut cut, yala fast fast. Watu wanataka kukuja. Hmm?
Sasa baby girl, mwanze kujipenda. It's high time you take your own time. Hii ni Ramadhani sasa, enda Shein utafute kitu hata kama ni ya $100, hata kama ni ya $50. Enda ujibaie. Ukiangalia hii kitu ni ya Ramadhani. Sasa ukiangalia mikono yako time ya Ramadhani, baby girl, inakaa like unless mko wengi mnafanya kitu cha kazi kidogo, but uko peke yako, ukiangalia tu mikono ni Ramadhani, ni kabaridi kidogo, unless maybe sasa kumeanza kukuwa na jua kidogo, mikono yako yani inakaa like huizipendi. Na uko hapo umekataa kujipenda bibi girl. Mimi nikijipenda hapa Kenya teo kanarukaruka. Acha mimi nirukeruke. But watu wangu wa Gulf, I'm so sorry, but keep it up, baby girl. I know it's tough, especially watu wenye wanafanyia Waislamu Saudi, Qatar, Dubai, Oman, I don't know, Iraq. Watu wa Lebanon is a little bit like 10%. Amwanangi Rosi siku hizi yeye anarukaruka yeye yake yani ikuangi vile nyinyi muko. Watu wa Lebanon sio kama hizi ma country zingine. Lebanon wanaweza kuwa ni Waislamu but kwa nyumba wako watu kidogo, you understand? Amwanangi sijaiona hata Rosi akicomplain, even although yeye anafanyia Waislamu, sijaona akicomplain like a lot, you understand? Watu wa Lebanon hao is like, let me just say like the 40% work mingi kwa Waislamu, but hizi country zingine especially Saudi, Qatar, Dubai, baby girl, uko na double kazi. Jipende, it's high time jipende, ujipende. Time ya Ramadhani si ya mchezo, iko tu kama time ya Christmas ya Wakristo, haikuangi mchezo. So guys, stay tuned and love yourself, guys. Meanwhile,